There, mambo ni vipi? Bado ishu ya rapa Nikki Mbishi na BASATA inachukua headlines. Hii ni AyoTV Entertainment, mimi naitwa Asteria Mvungi. Well, sio muda mrefu sana tangu rapa Nikki Mbishi aseme kuwa anahitajika BASATA, Baraza la Sanaa Tanzania, na ilikuwa ni kuhusu mstakabadhi wa nyimbo yake ya I'm Sorry JK. Lakini later on baada ya kwenda BASATA, Nikki alitumia ukurasa wake wa Instagram na kuandika: Salam. Baada ya salam, naomba niombe radhi kwa vyombo vyote vya habari kuwa sitaweza kuwapa ushirikiano wowote kuhusu wimbo wangu wa I'm Sorry JK uliositishwa, na hii ni kwa usalama wao na usalama wangu pia. Napokea simu nyingi sana zikihitaji maelezo juu ya suala hilo, ila kiukweli kwa watakaohitaji taarifa kamili wanaweza kufika ofisi za BASATA. Naomba nisiwe msemaji tena juu ya jambo hili. Tahadhari kwa yeyote atakayeendelea kusambaza na kucheza popote pale, mimi sitahusika naye, maana technology iko huru popote duniani na siwezi kuzuia watu wasiupate kwa kuwa ushasambaa. Hivyo chukua tahadhari ili usijikute mikononi mwa sheria. Asante sana. Naomba msubiri ujio wangu mpya wa singeli na aina nyingine za mziki kama Naija, mchiriku na kadhalika. Muziki ni ajira, muziki ni kazi yangu. Mungu simama kweli idhihirike. Ni wako Mtanzania mvumilivu. Sasa baada ya hapo zimepita kama siku 5 hivi ambapo Nikki Mbishi alitumia tena ukurasa wake wa Instagram na kuandika hivi: njiani naelekea BASATA then Central Police kama nilivyoagizwa. Bado uchambuzi wa mustakabadhi wa I am sorry JK unaendelea. Jumatatu njema wawajibikaji wote. Akaweka na hashtag tag wa Tanzania, alafu nyingine akaandika tag viumbe hai wote. Sasa kupitia U-Heard ya Clouds of Heaven na Soudy Brown, Sudi alijaribu kumcheki Nikki Mbishi ili ajue hii issue imefikia wapi, yani baada ya kwenda BASATA tena kwa mara ya pili nini ambacho kimeendelea, lakini hakumpata kwenye simu. Lakini Soudy Brown akaona sio mbaya kumpigia katibu wa BASATA Godfrey Mwingereza na kumuuliza juu ya issue hii, na majibu yake yalikuwa hivi: jana sikuwa ofisini, nilikuwa na kazi nje ya ofisi huku wizarani. Sasa masuala ya msemaji polisi sio BASATA. Kwa hiyo yeye mwenyewe, yani Nikki Mbishi, anaweza kulizungumzia vizuri au ukiwatafuta polisi. Sasa Sudi akajaribu kumuuliza pale nini ilikuwa tatizo, kosa ni nini, sijui ni nini, bla bla. Yule katibu wa BASATA akamjibu hicho alichokizungumzia nadhani kwa kosa inawezekana sahihi. Yeye ndiye mwenyewe, yeye ndiye mwenye wimbo na anaweza kuizungumzia kazi yake yeye kama msanii mbunifu. Okay, niambie wewe unafikiria nini kwenye issue hii, na pia usiache kuniandikia maoni yako kupitia comment section hapo chini. Alright, kwa story mob na kali kama hizi basi usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ambayo ni Millard Ayo. Instagram, Facebook, Twitter na Periscope ni jina hilo hilo moja la Millard Ayo. Usisahau kupita millardayo.com ili ukasikiliza vizuri kabisa mahojiano kati ya Soudy Brown, Rapper Stereo pamoja na katibu wa BASATA Godfrey Mwingereza. Lakini pia unaweza kuinstall application ya Millard Ayo kwenye Android na iOS. Mimi naitwa Asteria Mvungi, asante.